Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori amewaagiza viongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kuweka ulinzi na kutokuruhusu shughuli yoyote kufanyika katika shamba lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 20 ambalo lina mgogoro uliodumu kwa muda mrefu ambalo linapatikana maeneo ya Goba Kisauke mpaka pale mgogoro huo utakapopatiwa ufumbuzi. Mgogoro wa shamba hilo ambao bado haujapatiwa ufumbuzi umekuwa ukihusisha familia mbili ikiwemo ile ya Roman Mosha na Tabia Mziwanda, na wote ni wakazi wa eneo hilo. Lakini tayari inaelezwa kwamba kumeshaanza kupitia hatua mbalimbali katika kutafuta ufumbuzi. Hata hivyo, tayari uvamizi unaelezwa kuanza kufanyika wakati bado mgogoro huo haujafikia tamati. Kwa kuliona hilo, mkuu wa wilaya hiyo ya Ubungo Kisare Makori amefanya ziara katika eneo hilo na kutoa maagizo haya.
Jambo ambalo linazidisha mgogoro kwa sababu bado haijasemwa bayana kwamba nani mmiliki, ni eneo la umma au ni la Mziwanda. Sasa wakati bado tunasubiri mamlaka hayo yaseme hivyo, naomba niagize yafuatayo. Sawa, eh? Nataka niagize yafuatayo, na kama hayo mtayakiuka tutachukua hatua, kwa sababu serikali ipo. Namba moja, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, sawa sawa, eh? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria halmashauri ndio zimekasimiwa kupanga na kusimamia ardhi kwa niaba ya rais ambaye ndio mmiliki wa ardhi yote ya nchi hii kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na iagiza halmashauri ya manispaa ya Ubungo kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa kuendelea kusimamia usalama na kuhakikisha kwamba eneo hili alivamiwi au alitumiwi na watu ambao hawana uhalali wa kupatumia mpaka pale mgogoro ulioletwa serikalini ambao unashughulikiwa kwa sasa na ngazi ya juu ya wilaya itakapotoa maamuzi yake ya mwisho kuhusu hatma ya umiliki wa eneo hili. Hilo namba moja. Namba mbili, naielekeza kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya ambayo tuko nayo hapa kuielekeza familia ya Mziwanda kuacha tabia ya kuendeleza uvamizi wa eneo ambalo lina mgogoro kwa kuleta watu na kuwauzia ambao wengine tumeona wameshaanza kujenga. Wasubiri malalamiko walioleta serikalini yapate ufumbuzi na maelekezo kama ambavyo walikuwa wameomba, na jambo hilo linashughulikiwa kama ambavyo tumepewa taarifa hapa. Endapo haya maelekezo ambayo kamati ya usalama inatoa yatakiukwa na kuna watu wataendelea kufanya miamala ya kuuzia watu kuja kuvamia eneo, tutachukua hatua. Sawa sawa, eh? Namba tatu, naelewa kwamba kuna eneo ambalo Roman Mosha, lile jengo pale, mara ya mwisho nilipokuja hapa lilikuwa halijakamilika, na tulielekeza kwamba kusifanyike maendelezo yoyote wakati mgogoro huu unaposhughulikiwa ndani ya serikali. Lakini nina taarifa kwamba lile jengo sasa limekamilika na mtu anaishi pale, pafungwe. Sawa sawa, eh? Kwa sababu hicho kimefanyika, maendelezo yale ambayo yamefanyika, maana yake ni kwamba panafanyika baada ya wakati mgogoro unaendelea. Na lile eneo, kwa taarifa hii tuliyosomewa hapa na afisa mipango miji, lile eneo liko nje ya eka 4 ambazo imethibitika kwamba familia ya Mosha inamiliki kihalali. Kwa hiyo hicho pia ni elekeze ya halmashauri kwamba ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba lile eneo ambalo liko ndani ya eneo la mgogoro ambalo liko nje ya eka 4 ambazo zimethibitika kwamba Mosha ana nyaraka za umiliki, lihesabike ni eneo ambalo liko ndani ya mgogoro, na haya maelekezo tunayoyatoa yanahusu na eneo hilo pia. Sawa sawa, eh? Na mfanyika tofauti, tutachukua hatua kama ambavyo tumekuwa tukichukua hatua, kwa sababu serikali ipo, sawa? Msiuze, msije kwamba sijui mnakuja kusafisha. Sawa jamani? Mpaka pale maamuzi ya mwisho yatakapofikiwa. Na swala la kwa Mosha nimesema, nawashukuru.